Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ninakukaribisha sana. Asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video siku ya leo. Ninakushukuru sana wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena kuweza kujifunza pamoja hapa YouTube. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe. Kama bado hujasubscribe na unatazama video hii, na kuomba tafadhali sana subscribe kwenye hii channel ili uendelee kupata videos nyingi zaidi zinazohusiana na masuala yanayohusu maisha, mafanikio na maendeleo, pamoja na fursa mbalimbali za kutuwezesha kupata mafanikio zaidi katika maisha yetu. Ninakukaribisha sana katika video ya leo, na bila kupoteza wasaa twende moja kwa moja katika kuzungumzia kile ambacho nimeandaa kukizungumzia. Sasa, siku ya jana imetolewa ripoti ya CAG ambapo tunajua ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amefanya ukaguzi wake, na jana alikuwa anatoa ripoti mbele ya rais wetu mpendwa wetu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akielezea kile ambacho amekiona katika kazi yake hiyo kama mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali. Kwa hiyo yako mambo mbalimbali ambayo yalielezwa, mengine ni mazuri na wale waliofanya vizuri walipongezwa, lakini mengine sio mazuri sana. Kwa hiyo ilionekana pia dhahiri kwa wale ambao hawajafanya vizuri. Na kupitia hii ripoti ya CAG, mimi nichukue tu kipengele kimoja kinachohusiana na uaminifu. Nataka niunganishe kati ya hii ripoti yaliyosemwa kwa wale ambao hawakufanya vizuri na swala la uaminifu na umuhimu wa uaminifu katika kazi zetu za kila siku, na namna ambavyo uaminifu unaweza ukatuletea mambo mazuri sana katika maisha yetu, katika utendaji wetu wa kazi na katika kuweza kupata maendeleo na mafanikio kwa ujumla katika maisha yetu. Sasa kuna kipengele tu kimoja nitolee mfano. Yako mambo mengi sana ambayo hayajakwenda vizuri kwa baadhi ya watendaji ambayo yamezungumzwa katika ripoti, lakini mimi nichukue kipengele kimoja tu ambacho kinahusiana na mikopo ile ya 10% ambao huwa inatolewa na halmashauri zote nchini chini ya usimamizi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambapo vijana, makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanaweza kuomba mikopo hii na vile vile wakaweza kupata mikopo hii. Inatolewa nchini kote, na mara nyingi ziko video kama mbili ambazo nimezielezea hapo kipindi cha nyuma kuhusiana na mikopo hii. Ni mikopo ambayo haina riba. Sasa kwenye hii ripoti mkaguzi mkuu CAG ameeleza kwamba kuna zaidi ya bilioni 88 ambazo zimepotea kutokana na vikundi vilivyokopeshwa kushindwa kufanya marejesho ya ile pesa waliokopa. Kwa hivyo hii pesa huwa wanakopeshwa vikundi kupitia halmashauri, lakini kitu kikubwa ni kwamba wanapokopa warudishe ili na wengine vikundi vingine viweze kukopeshwa na watu wengi zaidi waweze kufaidishwa na utaratibu huu ambao umeanzishwa na serikali. Na lengo ni kuyanyanyua haya makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili kuweza kupata mafanikio mazuri ya kiuchumi, lakini pia kutengeneza ajira. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii ripoti kuna zaidi ya bilioni 88 ambazo zimepotea kutokana na vikundi mbalimbali kwenye halmashauri mbalimbali nchini ambao walikopeshwa hii mikopo lakini hawajarudisha kwa sababu moja au nyingine. Lakini zaidi inaonekana sababu ni udanganyifu. Kwa maana hiyo sasa tunarudi pale pale kwenye swala la uaminifu kwamba wewe umepewa mkopo kwa nia njema, ukidai kwamba unakwenda kufanya mradi wa maendeleo na kwamba huo mradi wa maendeleo basi utakuwezesha wewe kujikwamua kiuchumi, lakini utawawezesha na wengine katika kuongeza ajira na kadhalika. Matokeo yake unaamua kuingia mitini na mkopo, vikundi vingine ni hewa na kadhalika na kadhalika. Yote haya yanatuonyesha namna ambavyo watu tunakuwa sio waaminifu, na ndio maana kuna wakati niliwahi kuzungumza katika video mojawapo ya video ninazoposti kusema kwamba hii quality ya uaminifu imekuwa ni adimu sana miongoni mwetu sisi vijana katika kizazi cha leo. Watu wengi wakipewa fursa ya namna moja au nyingine, wanachoangalia ni kwa namna gani ataiba, iwe ni kwenye sekta binafsi, iwe ni kwenye public sector.
Kote hali ni hiyo hiyo. Tunajikuta kwamba tunakosa watu ambao hata kwamba kuna project, mtu anawaza kwamba nitampa nani ambaye atasimamia project yangu, atasimamia mradi wangu mpaka usimame vizuri na upate mafanikio bila kuniibia, bila kuwaza ni kwa namna gani atafanya upigaji. Unaona, ndio lugha ambayo tumeizoea kuitumia. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kupata watu ambao ni waaminifu. Kwa hiyo wewe utakapokuwa mwaminifu tayari unajitofautisha sana na wale walio wengi ambao wamejiweka kwa namna ambao hawawezi kuaminika. Lakini ukweli ni kwamba unapokuwa sio mwaminifu, utajiona ni mjanja sana, utapata mali kwa haraka sana, utajiona una mafanikio kwa haraka sana. Lakini ukweli ni kwamba njia yako kama ilivyo ya muongo lazima itakuwa ni fupi. Maendeleo yako hayatakuwa ya kweli, kwa sababu hapo na hapo utajikuta tayari umegundulika, na mwisho wa siku unatakiwa uwajibishwe, iwe ni kwenye sekta binafsi ama iwe ni kwenye sekta ya umma, bado ni hali ni ile ile. Utakapofanya kitu ambacho ni kinyume na uaminifu, unaweza ukakifanya kwa kipindi fulani na ukajiona kweli umepatia, lakini ninakuhakikishia kwamba kuna muda tu utafika, matendo uliyoyafanya yatagundulika na yatagundulika kwamba hayakuwa sawasawa, matokeo yake utawajibishwa. Aidha utafungwa jela kwa sababu hukumu itatoka itaonyesha, inathibitisha kwamba umefanya hayo makosa ya kutumia nafasi uliyopewa vibaya na kutokuwa mwaminifu, au utajikuta unalipishwa kwa vile vitu vyote ambavyo uliiba tena unavirejesha pengine na gharama za juu zaidi. Kwa mwisho wa siku, kuwa mwaminifu ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha thamani sana. Usiogope kwamba wengine watapata maendeleo haraka haraka kwa sababu sio waaminifu. Usiogope kwamba ukaona kuwa mwaminifu ni ujinga. Uaminifu unalipa. Inaweza kukuchukua muda, lakini mwisho wa siku uaminifu utakulipa. Niwape mfano wa stori moja ambayo niliwahi kukutana nayo. Huyu bwana alitokea katika kijiji huko, kijijini kweli kweli. Alikuwa hajasoma, alikuwa ni mtu anayedharaulika sana kijijini. Basi katika mahangaiko mahangaiko ya maisha akawa amekwenda mjini kutafuta kazi. Kwa hiyo alihangaika na kazi nyingi sana, lakini mwisho wa siku akawa amepata kazi kwa mtu ambaye alihitaji mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo akafanya kazi kwa muda mrefu sana kwa huyo mwajiri wake, na kila kazi aliyokuwa anaifanya alifanya kwa uaminifu. Kila alichokifanya alikifanya kwa uaminifu, mpaka kweli akaweza kuaminiwa na yule mwajiri wake. Na yule mwajiri kutokana na uaminifu aliouonyesha huyu bwana, akampeleka kufanya kupata ujuzi mzuri katika masuala ya uashi. Kwa hiyo akafanya masomo yake, akaweza kukamilisha, akaanza kumwamini katika projects mbalimbali zinazohusiana na masuala ya majengo, na mpaka mwisho wa siku akawa amempatia kazi moja kubwa sana ambayo ingemuingizia kipato kikubwa, na katika kile kipato akakata pesa kiasi fulani, akaambia hiyo fanyia kazi hii na kutunzia. Baada ya hapo uhakikishe kwamba unakuwa una nyumba yako. Mwisho wa siku aliweza kupambana, haikuwa rahisi, lakini aliweza kupambana na kwa guidance ya yule mwajiri wake, na bahati nzuri alipata mwajiri ambaye ana upendo na kweli anamtakia mema aweze kupata mafanikio. Lakini yote hayo yaliletwa na ule uaminifu wa yule bwana. Kwa hiyo akafanya ile kazi, ile pesa aliyowekewa kando akawa amepewa, hakupewa pesa, akawa amepewa nyumba. Kama yani ile pesa ikawa imelipia hiyo nyumba sasa. Kwa hiyo tayari akawa anamiliki nyumba mjini, anaweza kukodisha kwa watu na akalipwa pesa nyingi, yani ni kwenye sehemu ambayo iko very prime. Lakini hapo hapo akaweza kupata pesa kuweza kujenga nyumba huko kijijini kwake, huko anakotokea. Na mwisho wa siku wale waliokuwa na mdharau sasa wanaanza kumwangalia kwa jicho tofauti na kutokuamini kwamba hivi ni huyu huyu ndio ambaye ameweza kupata mafanikio yote haya. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba uaminifu unalipa. Mimi ninakuomba uwe tu mwaminifu. Uaminifu unalipa. Hautakulipa leo, ila kesho utayaona matokeo yake. Hautayaona matokeo yake kesho, ila kesho kutwa utayaona matokeo yake. Tujitahidi kuwa waaminifu. Unapoaminiwa katika jambo, basi na wewe uweze kweli kuaminika na uweze kweli kubeba thamani ya kwamba mimi nimeaminika kati ya wengine wengi ambao wangeweza kuwa katika nafasi hii ya kazi au kuwa katika jukumu hili la usimamizi au chochote kile ambacho wewe utakuwa umeaminiwa Kuweza kukifanya. Kwa hiyo nimeona niwa encourage siku ya leo na kuwakumbusha kwamba uaminifu unalipa. Kama umeipenda video hii na umekumbushwa kitu ambacho ni kizuri na cha thamani kwenye maisha yako, naomba uipe hii video like, share na watu wengine, nipe pia mawazo yako, unaonaje, nini unashauri, nini unafikiri. Nitafurahi kuyasoma na huwa napenda kujibu pia comments zenu. Asante sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwisho, na siku zote nawatakia mafanikio. Tutaonana kwenye video ijayo.